بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، baada ya kutanguliza himdi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalim mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa tupo katika mwendelezo wa daura yetu hii kuhusiana na masala muhimu yanayofungamana na hijabu ya mwanamke, hijabu ya kisheria. Na hapa tupo kusoma risala hii kuja kujibu swali: je, hijabu inayofungamana na kuvaa niqabu kwa mwanamke ni wajib, kwamba lazima mwanamke avae niqabu afunike sura yake, au sio wajib bali ni katika mustahab au ni katika ada na taqalid za watu fulani? Kutoka dalili ya kwanza ambayo ameitaja mwandishi katika suratu An-Nur, akaelezea na akatuonesha kwamba ni wajib katika aya hiyo, na akataja wajhi wa kutoa wajibu wa aya hiyo takriban namna tano zinazoonyesha kwamba jambo la kuvaa hijabu ni lazima kwa wanawake. Akafafanua kama ambavyo tumefafanua katika siku ya jana, lakini yawezekana mtu ikawa haijamtosheleza. Ndio maana leo tupo tena hapa kwa ajili ya kuendeleza kutaja dalili nyingine zinazoonyesha juu ya ulazima wa kuvaa hijab. Dalili nyingine kwenye Qur'ani, tukataja dalili ya pili ya nambari 60 aya suratu Nur, tukaelezea pia na akaelezea wajibu wa kutoa dalili pia, ikaonesha kwamba ni wajib mwanamke avae niqabu mbele ya wanaume wa kando. Lakini pia kuna dalili nyingine ya tatu kwenye Qur'ani al-Karim inayoonyesha juu ya wajibu wa kuvaa hijabu, ambayo ndiyo tunaanza nayo leo biidhnillahi tabaraka wa taala. Ad-dalilu athalithu, dalili ya tatu inayoonyesha kwamba mwanamke miongoni mwa yatakiwayo kwenye hijabu yake ni kuvaa niqab, akafunika uso wake akafunika viganja vyake na kila kiungo chake, ibaki nguo yake tu yenye kuonekana. Qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah ta'ala alipotuambia katika Suratul Ahzab aya nambari 50 na imeandikwa 58, hii 58 59 59. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'i almu'minin. Ewe nabii, nakusudiwa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye sisi kwake tunapokea amri. Waambie hao, qul li azwajika, waambie kuambia wakezo walio chini ya mamlaka yako, wake zako, wa banatika, na binti zako, ambao ahlul ilmu wengine wanasema banatu rasul ni khasa aliyewazaa yeye Ruqayya na kina Umm Kulthum, kina Fatima, hao ndo binti zake. Lakini wapo waliosema banatu rasul hunna nisa'u ummatihi, ni wale wanawake wa umma wake wote ni banat wa rasul alayhi salatu wassalam umuman. Iwe itakavyokuwa, waambie wake zako na watoto wako wa kike, wanisail mu'minin, na wake za waumini, wanawake walioolewa na waumini, hali yao na wao ni waumini. Aina hizi tatu za watu wape habari, yudnina alaihinna min jalabibihinna, wateremshe, waachie, wateremshe. Yudnina alaihinna, wateremshe juu yao, min jalabibihinna, jilbabu zao waziteremshe. Ay yurkhina, wanasema ahlu almufassirun, yurkhina ala ruusihinna, waachie nguo kwa kuziteremsha juu ya vichwa vyao, wa wujuhihinna, na nyuso zao, na nyuso zao. Yudnina alaihinna min jalabibihinna, kwa kutumia jilbabu zao. Lisatri wujuhihinna wa sudurihinna wa ruusihinna, kwa lengo la kuficha, wanasema almufassirun, kwa lengo la kuficha nyuso zao, vifua vyao, vichwa vyao. Kwa lengo la kuambiwa washushe nguo zao juu, lisatri wujuhihinna wa sudurihinna wa ruusihinna, ili pafichikane kutoka kwao nyuso zao, vifua vyao na vichwa vyao. Dhalika, wakilifanya hilo la kuachia nguo zao kutoka vichwani mwao mpaka chini, wakaficha nyuso zao, vifua vyao na vichwa vyao, wakilifanya hilo adna, jambo hilo lipo karibu zaidi. Dhalika adna ay dhalika aqrabu, lipo zaidi, lipo karibu zaidi jambo hilo, an yu'rafna, kujulikanwa hao, kutambulikana hao, kama tulivyotaja mwanzoni mwa kitabu kwamba kule kujisitiri ni sababu ya jamii husika kufahamu na kuelewa juu ya heshima ya mwanamke huyo, wakamtambua. Jambo hilo lipo karibu zaidi kwa wao kujulikanwa. Fala yu'dhaina, Wasipate kuudhiwa, wasikerwe, wasiudhiwe. Mfano wa kulisema hilo ni asiyana, ni kinga kwao hao wanawake. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kurehemu. Maneno haya ameyasema Allah subhanahu wa ta'ala, na ndivyo walivyotafsiri wana wachuoni, na ndivyo walivyotafsiri wana wachuoni. Kwa maana walisema neno yudinina bimaana as-sadli, bimaana as-sadli wal irkha, ni kule kuiachia nguo ikateremka. Wal jalabib, na jilbabu, wanasema ahlul ilm jilbabu jamu jalabib jamu jilbab. Na jilbabu ni nini? Waarabu wakisema jilbab, au aya hii ilipotamka jalabib inakusudiwa nini? Wa huwa thawbun yasturu jami'a albadani, nayo ni nguo inayoficha mwili wote. Talbasuhu almar'atu fawqa thiyabiha, anaivaa mwanamke iliyo juu ya nguo yake, anaivaa mwanamke iliyo juu ya nguo yake. Hiyo ndiyo jilbab waliotakikana wao waivae wanawake hao. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, anasema Ibn Abbas radiyallahu anhuma, na maneno haya ameyataja al-Imam al-Baghawi kwenye tafsiri yake, al-Imam Abu Muhammad al-Hussein al-Farra al-Baghawi kwenye tafsiri yake anayasema maneno ya Ibn Abbas, na mithili ya maneno kama haya aliyasema Abu Ubaida. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, anasema Ibn Abbas alivyokuwa akitafsiri aya hii. Kabla sijasema maneno yake haya Ibn Abbas, elewa ewe dada yangu, elewa ewe mama yangu, nani Ibn Abbas? Ibn Abbas ni sahabi wa Rasul alayhi salatu wassalam. Ibn Abbas ni mtoto wa ammi ya Rasul alayhi salatu wassalam. Huyu aitwa Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib, na mtume wetu aitwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Kwa hiyo Ibn Abbas na Rasul sallallahu alayhi wasallam baba zao ndugu, baba mmoja hawa. Kadhalika huyo ni turjumanul umma. Ibn Abbas ndiyo turjumanul umma, ndiyo mkalimani, ndiyo mfasiri wa umma huu, habrul umma, mwana wa chuoni wa umma huu, anaitafsiri Qur'ani kwa usahihi. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anatuambia sisi maana ya aya hii ya Allah ya 59 Suratul Ahzab. Amara Allahu nisaa almu'minin, amewaamrisha Allah wanawake waumini, kuanzia wake za mtume, watoto wa mtume na wanawake wa waumini kwa ujumla wao. Idha kharajna min buyutihinna, pindi wanapotoka kutoka majumbani mwao, fi hajatin, kwa haja. Kwa maana mwanamke hatoki ndani ya nyumba isipokuwa kwa haja. Hakuna kinachomtoa isipokuwa kwa haja maalum. An yughattina wujuhahunna, wafunike nyuso zao. Haya si maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen, haya ni maneno ya sahabi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, utayapata kwenye Tafsirul Baghawi. Ameamrisha Allah wanawake waumini pindi wanapotoka majumbani mwao kwa haja, Iliyowaitia watoke, an yughattina wujuhahunna, kufunika nyuso zao, min fawqi ruusihinna, kutokea juu ya vichwa vyao, biljalabibi, kwa kutumia jilbabu, wayubidina ainan wahida, na wadhihirishe jicho moja, kwa maana hata macho pia yanafunikwa. Hivyo ndivyo walivyofahamu masahaba aya hii ya Allah. Miongoni mwa ufahamu wao walioufahamu, mwanamke avae nguo yake, avae baibui lake, avae shungi lake, avae na nguo ya juu ambayo twaita niqab, niqabu ambayo kama kuna haja ya kudhihirisha adhihirishe jicho moja. Wa ila wanawake wa kisunna sasa hivi huvaa niqabu zao juu wakawa na kitambaa chepesi kinachoonesha mbele. Kwa hiyo yeye ukimwangalia huwezi muona, lakini yeye anakuona kwa kitambaa chepesi. Kwa waliotoka kwenye mji huu wakaenda baadhi ya miji mingine, wale wanawake wa kule, sisi tumewaona wanawake wakivaa niqabu zao mithili ya tuseme ni kofia za cape, kapelo ile cape imechomoza kama kijikipaa fulani, yeye anaona, wewe humuoni macho yake. Hayo mimi nimeyaona wakivaa wanawake wa Kisudani, wamefunika nikabu zao mithili ya kipaa, yeye anakuona, wewe humuoni macho yake. Walifahamu masahaba hivi. Kisha akasema wa tafsiru sahabi, na tafsiri ya sahaba anapotafsiri aya hujja, hiyo ni hoja kwenye dini. Bal qala ba'd ulama, bali walisema baadhi ya wanawachuoni anapotafsiri aya sahabi, annahu fi hukmi almarfu', kwamba maneno hayo hukumu yake yatarufaishwa, yatainuliwa maneno hayo ila nabii sallallahu alayhi wasallam, kwamba aliyasema Mtume. Ndio maana sahabi radhiyallahu an akayasema kwa kuwa alimsikia Mtume. Kwa maneno haya Ibn Abbas, kana kwamba maneno haya aliyasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba wanapotoka wanawake majumbani mwao kwa haja iliyowaitia kutoka, wafunike nyuso zao kutoka juu ya vichwa vyao, mnawadhihirishe jicho moja. Kisha akasema wa qawluhu radiyallahu anhu, na kauli yake hii Ibn Abbas radiyallahu anhu, wayubidina ainan wahida, na mwanamke au wanawake hao wadhihirishe jicho moja. Innama rukhisa fi dhalika, hakika hapana vyengine limeruhusiwa hilo, liajli darurati, kwa sababu ya dharura, walhajati ila nadhri tariq, na haja ya kuangalia njia, akaruhusiwa kwamba anapotembea mwanamke atataka aone njia, kwamba hapa panapitika, hapa pana jiwe, hapa pana shimo, hapa pana kadha. Ili aone haya lazima jicho lake liangalie. Kwa haja hii na dharura hii akaruhusiwa, kama si dharura hii pia hakuruhusiwa hilo. Fa amma idha lam yakun haja, itakapokuwa mwanamke hakuna haja kuangalia njia. Mfano, mwanamke kapakiwa na mumewe kwenye Honda, sawa, anaangalia njia ni nani? Si ni dereva, yeye ndo anajua apite wapi apite wapi. Mwanamke huyu hana haja ya kuangalia njia kwa kukapakiwa, au yumo ndani ya gari kapakiwa, huyu hana haja, au amekaa kitako hatembei. Lakini kuna wanaume wanapita maeneo hayo ambao ni ajanib, hana haja ya kuona njia, huyu hana haja ya kufunika. Fa amma idha lam yakun haja fala mujibu likashfi al-ain, Itakapokuwa hakuna haja ya kufunua jicho hilo moja, hakuna wajibu wa kufunua jicho, aache tu hivyo hivyo, kitambaa chake chepesi afunike. Haya yanaamrishwa kwa ajili ya faida yao wao wenyewe, kwa mapenzi ya dini hii wahifadhike. Wao ni mithili ya hazina, kitu adhima chenye thamani, kifuniko chote kisiwacho wazi. Qala rahimahullahu ta'ala, wal jilbab huwa ar-rida fawqa al-khimar, ni ile nguo iliyo juu ya mtandio, bimanzilati al-aba, iliyo sawa na nafasi ya abaya. Qalat Ummu Salamata radhiyallahu anha, anasema Ummu Salama radhiyallahu anha, lamma nazalat hadhihi al-aya, zama ilipoteremka aya hii ya hijab, ilipoteremka aya hii ya hijab, kharaja nisaul ansar, kwa sababu hijab ilifaradhishwa Madina. Kharaja nisaul ansar, walikuwa ni wenye kutoka wanawake wa Kiansar, kaanna ala ruusihinna alghirban, kana kwamba vichwani mwao kuna kunguru. Ghirban ni jamu ya ghurab, kana kwamba kuna makunguru vichwani mwao, wapo kichwani kunguru wale. Minas sakinati, kutokana na utulivu. Wa alaihinna aksiya, na juu yao kuna nguo aksia, suit nyeusi, yalbasnaha, wanazovaa nguo hizo. Wanasema shurahul hadith ya maneno haya ya Ummu Salama radhiyallahu anha, kharaja nisaul ansar ridwanullahi alayhinna, walitoka wanawake wa Kiansar wakati huo. Aya hii inateremka, Rasul alayhi salatu wassalam yupo na maswahaba zake, sawa, akawasomea hii aya. Masahaba wakawa wanachomoka mmoja mmoja, wawili wawili, wanakwenda nyumbani, anamwambia mkewe, leo imeteremka aya hii, imeteremka aya hii, imeteremka aya hii, kila mmoja amwambia, anarudi. Rasul alayhi salatu wassalam hajainuka alipokuwa amekaa. Wale wanawake wakawa wanachana mashuka yao, murut, mashuka yao wanayachana, wakitengeneza hijabu zao, wakifunika nyuso zao. Punde si punde ilipoteremka tu aya na habari zikawafikia, wakati huo huo wakatekeleza amri hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana wakasema ahlul ilmi, ilikuwa ni saraan ma yastajibna liawamiri llahi azza wa jalla, ni haraka ya kutekeleza na kuitikia amri ya Allah azza wa jalla, wa awamiri nabiyihi sallallahu alayhi wasallam, na amri ya nabii wa Allah sallallahu alayhi wasallam, haraka wakatekeleza pasina kuuliza kwa nini ikawa hivyo, why, kadha wa kadha, haraka wakatekeleza. Wakatoka mukhtamirati, hali ya kuwa wamejifunika gubi gubi, kaanna ala ruusihinna alghirban min alaksiya, kana kwamba vichwani mwao kuna kunguru kutokana na nguo nyeusi walizovaa. Kwa hiyo humtambui yule ni nani, yule ni nani, kwa sababu ya mashungi yao waliovaa meusi. Haya maneno anasema Ummu Salama akituambia namna uharaka uliokuwepo wakati wa aya hii ilipoteremka kwa wanawake waumini walioelewa aya. Waqad dhakara, ameandika Abu Ubaida, huyu ni Abidatu Salmani, Abidatu Salmani at-Tabi'i. Waqad dhakara Abidatu Salmani, na ametaja Abidatu Salmani wa ghairu, anna nisaa almu'minin, kwamba wanawake wa kiumini, kunna yudinina alayhinna aljalabi, walikuwa wakiachia juu yao jilbabu, min fawqi ruusihinna, kutokea vichwani mwao, hatta la yadhhara illa uyunahunna, mpaka hapadhihiri kwao Isipokuwa macho yao, min ajli ru'yati tariq, kwa ajili ya kuona njia. Hao ndio wanawake wa kiumini walivyoifahamu aya na walivyoifahamu dalili, wakawa wanavaa hivyo. Adalilu thalith yaonesha wajib wa mwanamke kuvaa hijabu na kuvaa niqab. Adalilu rabi', dalili ya nne, qauluhu ta'ala, kauli yake ta'ala alipotuambia katika suratu Al-Ahzab aya nambari 55, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, la junaha alayhinna, hakuna ubaya, hakuna dhambi juu ya wanawake, fi abaihinna, kwa maana fi adami lihtijabi, hawana ubaya wanawake kuto kuvaa hijabu, fi abaihinna, mbele za baba zao waliowazaa. Baba zao hakuna ubaya kwa wao wanawake kutokuvaa niqab. Baba anaingia aliyemzaa, na katika aya iliyotangulia baba mkwe aliyemzalia mumewe, wa aba buulatihinna. Wala abnaihinna, wala hakuna ubaya kutokuvaa hijabu mbele ya watoto wao. Wala ikhwanihinna, wala kaka zao au ndugu zao wa kiume. Wala abnai ikhwanihinna, wala watoto wa kaka zao. Wala abnai akhawatihinna, wala watoto wa dada zao. Wala nisaihinna, wala wanawake wenzao. Wala ma malakat aymanuhunna, wala mbele ya watumwa wao. Wanawake walimiliki watumwa wakati huo. Kwa hiyo kutokuvaa hijab mbele ya mtumwa wake aliyemmiliki hakuna ubaya kwa wao. Wattaqina Allah, na muogopeni Allah enyi wanawake. Inna Allaha kana ala kulli shay'in shahida, hakika Allah juu ya kila kitu ni shahidi na mwenye kuyaona na mwenye kuyasikia. Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ameonelea kwamba ameeleza Allah hakuna ubaya kwa wanawake kutokuvaa hijabu mbele ya watu hawa waliotajwa. Anasema Sheikh Saadi rahimahullah ta'ala, aya hii ilipoteremka fi adami lihtijabi anhum, imekuja kuonesha kutokuvaa hijabu mbele za hawa. Qala Ibn Kathir rahimahullah, anasema Ibn Kathir rahimahullah, lamma amara Allahu an-nisa, zama alipoamrisha Allah wanawake bil hijab, kuvaa hijab, anil ajanib, kutokana na watu wa kando, bayana, amebainisha Allah anna haulai al-aqarib, kwamba hawa watu wa karibu waliotajwa hapa, la yajibu lihtijabu anhum, hakuna ulazima wa kuvaa hijabu kwa wao, kama stathnahum fi surati an-Nur, kama alivyowavua Allah katika suratu an-Nur wale tuliowataja jana, inda qawlihi ta'ala wala yubdina zinatahunna illa libu'ulatihinna ila akhiri al-aya. Al-aya, aya hii, fahadhihi, aya hii inazungumzia hiyo. Ukiangalia katika aya hii waliotajwa ni hawa, mafhumu al-mukhalafa itakuwa wasiotajwa hapa maana yake ni wajib kwa mwanamke kufunika. Kadhalika Allah amesema la junaha, ay la ithma, Hakuna dhambi kwa mwanamke kufunua hijabu mbele ya hao waliotajwa. Kinyume chake, ikiwa atafunua mbele ya wasiotajwa hao, kuna dhambi, atapata madhambi, atapata madhambi mwanamke anayefunua hijabu mbele ya wasiokuwa wametajwa hapa. Nafikiri imeeleweka. Shakasema Sheikh, fahadhihi arba'atu adilla, hizi dalili nne min alqur'ani alkarim, kutoka kwenye Qur'ani alkarim, tufidu, zafidisha, zatuonyesha sisi na kutubainishia wujuba ihtijabi almar'a, wajibu wa kuvaa hijabu mwanamke, an rijali alajanib, kutokana na wanaume wa kando. Wal ayatul ula, na aya ya kwanza, tadammanat dalala, imekusanya namna ya kutoa dalili, ala dhalika, juu ya hilo, min khamsati awjuh, kwa namna tano ambazo tumezielezea katika hilo. Hizi ni aya nne kutoka kwenye kitabu cha Mola wako, kwa maana kwamba amri ya hijab sio amri ya wanawachuoni, ni amri ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeamrisha uvae niqabu. Aliyekuamrisha swala ukaiswali kwamba ni wajibu, ukasema swala ni wajibu, ndiye aliyekuamrisha ufunike uso wako. Kwa itikadi yako kwamba swala ni wajibu, kaniamrisha Mola wangu, kadhalika kufunika uso wako ni wajibu, kakuamrisha Mola wako, ewe mwanamke wa Kiislamu. Kisha kaondoka Sheikh Ibn Uthaymeen katika nukta hiyo, akaingia katika upande wa pili, adillatu sunna, dalili za sunna. Allah ametubainishia hilo. Je, Rasul sallallahu alaihi wasallam anatuambiaje na yeye katika hili? Na yeye pia anatuambia tufunike, yani wanawake wafunike nyuso zao, au hakutuambia hivyo? Wa amma adillatu sunna, ama dalili za sunna, faminha, miongoni mwazo, ad-dalilu al-awwal, dalili ya kwanza kwenye sunna, kwenye hadithi. Na sunna inapokuja sunna na amri kija, yatakikana ifuatwe amri hiyo. Na Rasul alayhi salatu wassalam ndiyo aliyebeba sheria ametuletea. Qauluhu sallallahu alayhi wasallam, kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotuambia, idha khataba ahadukum imra'ata, pindi anapotaka kuposa mmoja wenu, kutaka kumposa mwanamke, fala junaha alayhi, hakuna ubaya kwa huyo mwanamme. Kuonesha kwamba fala junaha alayhi, hakuna ubaya, limeruhusiwa jambo hilo. Ayandhura minha, kumuangalia huyo mwanamke, kuangalia kutoka kwa huyo mwanamke, idha kana, itakapokuwa, innama yandhuru ilaiha, anamuangalia huyo mwanamke, li khitbatin, kwa ajili ya kutaka kumposa. Hajataka, hajamposa bado, lakini kafikisha habari kwa wazee wake kwamba anataka yule binti amuoe, au kwa walii wake, kwa kabla ya kulipitisha kwamba namtaka, sababu posa maana yake wasema namtaka huyu niozesheni. Sasa kabla ya kumtaka, lakini kavutika kwamba yule huenda akanifaa, anataka akamuoe. Sasa Rasuli anatuambia sallallahu alaihi wasallam, ukitaka kulifanya hilo, fala junaha alaik, hakuna ubaya, ay tandhura ilaiha, kumuangalia huyo, kamuangalie, lakini lengo la kumuangalia li khitbatin, unamtaka kumuoa, sio anavaa yule hatumuoni, acha nikaseme nikamuone tu. Madhambi yatakuwa juu ya huyo aliyefanya. Au kazi yake yeye kwenda kuwafunua wanawake, awaangalie nyuso zao tu, au awaangalie viungo vyao tu. Yeye anataka kweli kuoa.
Wa in kanat la ta'lam, hata kama huyu mwanamke hajui kama anaangaliwa. Inawezekana ukaenda akajua kama anaangaliwa, au wali akaandaa mazingira huyu mwanamke asijue kama anaangaliwa. Umeelewa? Mtume sallam anasema hilo lafaa. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, qala fi Majma'i az-Zawaid, katika Majma' az-Zawaid ya Imam al-Haythami anasema rijaluhu rijalu sahih, hadithi ni sahihi, hadithi ni sahihi. Wajhu dalalati, namna ya kutolea dalili hapa kwamba afunike mwanamke nyuso yake, minhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam nafal junah, amekanusha dhambi kwamba hakuna dhambi, wa huwa al-ithm anil khatibi, kutoka kwa huyu mwenye kuposa, khasatan, yeye tu hatopata madhambi yeye tu, idha nadhara min makhtubatihi, kumwangalia yule aliyokwenda kumposa, bishartin, kwa shart, an yakuna nadhruhu lilkhitbati, kuwa muangalio wake ni kwa ajili ya khitba, posa. Fadalla hadha, likajulisha hili, ala anna ghaira alkhatibi, kwamba yule ambaye si mposaji, athimun bin nadhri ila alajnabiyya, ni mwenye kupata madhambi kumwangalia mwanamke alajnabiyya, bikulli hal, kwa namna yoyote ile. Wakadhalika alkhatibu, na hivyo hivyo mposaji, idha nadhara lighairi alkhitba, atakapokwenda kuangalia si kwa lengo la khitba, kwa lengo jingine, mithlu an yakuna gharduhu, mfano kuwa lengo binadhri la kumwangalia ataladhudh, akapate ladha ya sura yake yule mwanamke na ngozi yake, watamattu bi, na kustarehe, kimwangalia kastarehe, kafurahi, nahu dhalika, na mfano wa hilo, atapata madhambi naye huyu. Sharti ili ukamuone binti ya watu viungo vyake iwe sharti hilo kwa lengo la khitba. Fa in qila, ikiwa patasemwa sasa, laysa fil hadithi, hakuna katika hadithi bayanu ma yandhuru ilayhi, ubainifu wa kipi kinaangaliwa. Ye shekhe amejibu kwa namna fulani na sisi tujibu kwa namna fulani. Kuna mipaka ya kumwangalia mwanamke walipotaja wanawachuoni kwamba mwanamke ataangaliwa sehemu hii na sehemu hii na sehemu hii. Kuna mipaka imeoneshwa katika sheria. Mipaka hiyo ndiyo itakayozingatiwa. Sasa mpaka ni upi na upi wa kumwangalia mwanamke? Isikilize vizuri kauli za wanawachuoni. Madhehebu ya Al-Malikia wa Shafi'ia, kadhalika baadhi ya taifa wanasema kinachoangaliwa yandhuru ila alwajhi walkaffaini, uso na viganja. Ndo mposaji anakwenda kumwangalia mwanamke uso na viganja. Sasa nauliza swali, mtanijibu nyinyi wanaume kwa niaba ya wanawake. Mwanamke hafuniki uso wake uko nje, mimi nakwenda kumposa niangalie uso wake kwa lengo gani? Sishauona huko nje tayari. Mmenifahamu? Kutakuwa na maana gani kwenda kuangalia uso wakati uso wake uko nje wazi? Kutakuwa na maana yoyote? Yaani atembea yeye safira, uso wake uko wazi, kwamba hakuna wajibu wa kuvaa niqabu, huru kabisa. Umeelewa? Sasa mimi nishamuona ile pale sura yake nishamuona, na kwenda kumposa, namwambia wali, sasa nataka nije muone mchumba. Uje muone nini? Uso wake. Kuna faida gani sasa ya kwenda kuangalia? Si nishamuona tayari uko nje. Kusema wanawachuoni kwamba mpaka wa kumwangalia ni uso na viganja, kwa sababu huko nje havionekani. Nimeona mimi jilbabu, naona niqabu, shungi liko fuli. Yule binti akaenda darasani akarudi, darasani akarudi.
Nikamtuma labda mdogo wangu wa kike, hebu niangalizie mandhari ya binti fulani pale. Sema binti yule yupo urefu kadha kadha wa kadha wa kadha, sura kadha kadha, kanisifia sura. Sasa nataka nikaone mwenyewe. Unifahamu? Ndio nakwenda namwambia wali wake, sasa nataka binti yako nimuone. Tunaona nini? Alwajhu walkaffaini, kwa sababu uso ndo mandhari yake. Wajhu tutajua namna ngozi yake ilivyonawiri. Kuna mtu ana maradhi ya rangi, wengine wanapenda weupe, wengine wanapenda weusi, wengine wanapenda half caste, sijui kadha wa kadha wa kadha. Kadhalika ngozi nyororo, ngozi kaza. Kwa kupitia mikono tutaona kwamba ngozi yake ipo hivi, sababu uso mara nyingi ukifunikwa unabaki katika hali yake iliyokuwa nzuri zaidi, lakini mikono ndio inapika na kila kitu. Umeelewa? Hii kauli ya kwanza, unaangalia uso na viganja. Hayo ndio wamesema wanawachuoni wa Malikia na wanawachuoni wa Shafi'ia. Bali wengine wakasema yajuzu an-nadharu ila ma dhahara ghaliba, pataangaliwa vile vile, wanasema yale yaliyodhihiri, na wao wakasema kalwajhi, kama mfano uso tunakwenda kuuangalia kwa sababu huko nje umefunikwa. Walkaffaini, na viganja viwili, kwa sababu huko nje vimevaliwa gloves, hatujaona. Waraqaba, na sehemu ya shingo nione. Wengine wakasema nywele nione. Walqadami, nyayo. Sababu zote zafunikwa hizi, hatuoni tukiwa nje, tunaona shungi tu, dhahiru thiyab. Nataka nikaone sasa cha ndani. Haya ndo mtu anaona, na hayo ndo madhehebu ya Al-Hanabila, ndo kauli ya Sheikh Ibn Uthaymeen sahibu hadhihi risala. Wote waliozungumza lazima wataje nini? Uso, kwa sababu nje hauonekanwi. Kwa mujibu wa hadithi hii ni wazi kwamba uso nje unafunikwa, na huyu ambaye ni ajnabi hajaona, kwa hiyo anataka kaone ili apate akapose, aridhishwe na binti huyo. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili la kiakili, anajibu Sheikh Ibn Uthaymeen, faqad yakunu almuradu bidhalika, faqad yakunu almuradu bidhalika, anaweza akasema mtu huenda ikawa muradi wa kuangalia nadharu sadri wan nahri, kuangalia kifua, kuangalia shingo. Faljawab, jawabu tunasema anna kulla ahadin, kwamba kila mmoja ya'lamu, anajua anna maqsud al-khatibi al-murid, makusudio ya mposaji mwenye kutaka kuoa, liljamal, ni uzuri. Innama huwa jamalul wajhi, ni uzuri wa uso. Huyo binti mzuri si mzuri, tumesema jana hapa. Ukisema hivyo tu basi anafahamu mtu haraka haraka uzuri uko wapi? Katika uso, haupo katika nyayo. Wama siwahu, usiokuwa uso, tabaun la yuqsadu ghalib, yanafuatia lakini sio makusudio ghaliba, lakini anafuatia baada ya kuona uso wake, ehe, rangi yake, ehe, kadha wa kadha. Inawezekana mtu akaona uso akaridhishwa na kila kilichobakia baada ya kuona uso tu. Falkhatib inma yanduru ila alwajhi, mposaji hapana vingine, anaangalia uso, li'annahu almaqsudu bidhati, sababu ndio makusudio kwa dhati yake, limuridi aljamal bila raib, kwa mwenye kukusudia mwanamke mzuri pasina shaka yoyote. Inawezekana mtu kana kuposa alelewa watoto wake tu basi, mtoto wake watano, mkewe kafa, anataka mke wa kuposa. Huyo anasema yoyote tu nipate kunilea watoto wangu. Lakini anayekusudia mke uzuri, nataka mke mimi, kijana hajawahi kuoa, ndo anataka aoe kwa mara ya kwanza. Si tunao vijana watuambie eti ustadh, nataka kuoa, nipe sifa zako. Atakwambia nataka mwenye dini. Mwenye dini tu. Sio mwenye dini tu, na kuna ziada ziada anazitaja. Awe sasa anaangalika sura hivi anatoa hapa, katazi katika sheria.
Tunkahu almar'a li arba'in, hapa katazwi. Lakini uzuri lazima atakutajia na kuthibitisha hilo, utampeleka kwa binti ambaye ana dini, kisha atakwambia ustadhi, nafsi yangu pale haijatua. Haijatua kwa nini? Magharibi bado au nini? Hajatua nini? Mashungi machafu? Hapana, sura hajairidhia. Kuna mwingine atairidhia sura ile, kwa sababu wanawake watofautiana na wanaume tuna matakwa yetu yanatofautiana. Kuna mwingine anapenda mwanamke awe na pua nyembamba, mwingine pua nene. Sasa alikwenda kuposa kwenye pua nyembamba, alikuwa anataka pua nene, asema sijaridhia ustadhi. Sababu miongoni mwa uzuri ni sehemu hizo za uso, pua, mdomo, macho, na nielewa. Jazakumullahu khair. Ad-dalilu thani, dalili ya pili, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam lamma amara bi ikhraji an-nisa, zama alipoamrisha kutoka wanawake, kwamba watolewe wanawake, aliamrisha wanawake watolewe majumbani, ila musalla al-Eid, wapelekwe sehemu wanaposalia watu Eid, kwenye viwanja vya Eid. Siku ya Eid wanawake watoke ndani. Tunafahamu kwamba asili ya sala ya mwanamke anayesalia wapi? Nyumbani mwake. Swala bora mwanamke kwake. Lakini siku ya Eid Rasul alayhi salatu wassalam akawaamrisha wanaume wawatoe wanawake majumbani waje katika musalla al-Eid. Wanawake wale wa kiumini walipoambiwa maneno hayo, qulna, walisema ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, ihdana, mmoja wetu, yawezekana akapatikana mmoja wetu, la yakunu laha jilbab, hana jilbabu la kumsitiri. Na jilbabu tushaeleza ni nguo inayovaliwa juu ikafunika kuanzia kichwa mpaka chini, ndio jilbabu. Nanielewa? Sasa anauliza mmoja wetu hana jilbabu, je, atoke? Fahamu hapo tu kwanza, wameambiwa watolewe. Wanawake walioshiba imani wakaona watatoka tu, mbona hana jilbabu? Wakatafuta namna ya kutibiwa tatizo lao. Wao wakahisi kwamba kutoka bila jilbabu ni nini? Ni nini? Tatizo. Kwamba mwanamke bila jilbabu tatizo. Wanawake hao wanamwambia Rasul sallallahu alaihi wasallam, mmoja wetu hana jilbabu. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, litulbisaha ukhtuha, dada amuwazime huyo ambaye hana, avalishwe na dada yake, kwa maana amuwazime min jilbabiha, jilbabu lake. Huyo ana mawili, amuwazime mwenziwe moja. Imekuja vile vile riwaya litulbisiha sahibatuha, shoga yake akamwazime, rafiki yake akamwazime. Huyu hana jilbabu, atoke hivi hivi? Asitoke hivyo hivyo, akaazime, aje aazimwe, atoke na yeye. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam litulbisaha ukhtuha min jilbabiha, rawahu al-Bukhari wa Muslim wa ghayruhuma. Bali hadithi imekuja mbeleni huko kwamba mpaka wanawake ambao al-khudur wal-huyyad. Al-khudur ni wanawake ambao ndio kwanza wanaanza kubaligh, wari, hawajaolewa, watolewe. Wanasema ahlul ilmi, hii ni dalili kwamba asili ya wanawake wari walikuwa hawatoki nje, wamo ndani tu basi. Wari wamo ndani tu, hawatoki nje mpaka itolewe ruhusa ya kutoka siku za Idi kwa haja maalum, ndio wanatolewa nje. Lakini asili ya wanawake wari ndani. Sitaki kuzungumza jamii yetu sasa hivi ilivyo, dunia imekuwa na vurugu kweli kweli. Kutoka usiku hao waliolewa ni wachache kuliko hao tunaozungumza. Fahadha alhadith, dalili hii, hadithi hii yadullu, inajulisha anna almu'tada, kwamba lililozoelekana Inda nisai sahaba, mbele ya wanawake wa kisahaba, wake za masahaba, wanawake walioifahamu dini yao na wakaibeba dini yao. Alla takhruja almar'atu, yajulisha hapa kwamba kilichozoelekana kwa wanawake wa kisahaba, hatoki mwanamke illa bijilbabin, isipokuwa kwa jilbab. Ndio maana wakauliza mmoja hana jilbabu. Wa annaha inda adamihi la yumkin an takhruja, na kwamba huyo mwanamke ikiwa atakosa haiwezekani kwake yeye kutoka, lazima abakie ndani. Si hana jilbab, atabakia ndani, sio avae kanga atoke nje, abakie ndani. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, dhakarna radhiyallahu anhunna, walitaja wanawake hawa Allah waridhie, hadha almani, kizuizi hicho amekitaja kwamba Rasul, hatuna mmoja wetu hana jilbabu, kizuizi cha kumtoa ndani kipo, si abakie huyu au atoke vipi? Lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakamtajia hilo Rasul sallallahu alaihi wasallam hinama amarahunna bilkhuruj, pale alipoamrisha watoke, wakataja kizuizi hichi, ila musalla al-Eid, kwenda kusali Eid. Fabayyana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lahunna hallan hadha, akawabainishia Mtume sallam cha kulifungua tatizo lao hilo, hadha al-ishkal bi an tulbisaha ukhtuha, amvishe dada kumvisha ndugu yake, amuwazime min jilbabiha, jilbab lake, asitoke hivyo hivyo. Walam ya'dhan lahunna bil khuruj bighairi jilbab, wala hakutoa idhini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wanawake kutoka bila ya jilbab. Umeelewa? Yani wanawake hamjaruhusiwa na mtume wenu sallallahu alaihi wasallam kutoka bila ya jilbab. Si kutoka kwenda mjini tu, kwenda dukani kununua kiberiti, duka lililo kwenye ukuta wa nyumba yenu, lakini si watoka. Kama jilbabu halijakauka huwezi kulivaa, pasipikwe, sababu kupika ni mubaha, si ndio? Kuvaa jilbabu ni wajibu, kitangulizwe kipi? Na mume ambaye akirudi hajapikiwa na akitajiwa sababu hii akileta balbala, huyu hana adabu mume huyu, kwamba waamrisha mwenzio avae jilbabu, wamsitiza hujapikiwa kwa sababu ya jilbabu, walalamika. Sikanunue chips kioski huko, umtie nguvu, si ndio? Kwa sababu haya mambo ya kutekeleza sheria ni mazito. Sisi wanaume ndio tuwatie nguvu wanawake, umeelewa? Unapo kwenu na mkeo kavaa shungi full, kaka zako hapo pale, lazima kae hapo hapo mkeo, muondoshe akakae ndani, apunguze, msaidie, au waondoshe wale wanaume, mwambie kuna mke wangu hapa, ondokeni. Si ni mkeo, msaidie katika sheria hiyo, na wewe si ndo mumewe. Mmenielewa? Aya, jazakumullahu khair. Akawatajia dawa ya tatizo lao. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, walam ya'dhan lahunna bil khuruj, hakutoa idhini ya kutoka bighairi jilbabi, ma'a anna al khuruj ila al musalla al Eid mashru', pamoja na kuwa kutoka kwenda katika Eid jambo la kisheria, ma'murun bih, lenye kuamrishwa, lirijali wan nisa, kiume na kike. Fa idha kana rasulullah sallallahu alayhi wasallam, itakapokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam lam ya'dhan lahunna bil khuruj, hakutoa idhini kwa wao kutoka bighairi jilbab, pasina jilbab, fima huwa ma'mur, katika lile ambalo limeamrishwa bihi, fakaifa yurakhisu lahunna, vipi atawaruhusu wanawake fi tarki aljilbab, kuacha kuvaa jilbab, li khuruji ghairi ma'murin bi, kwa jambo ambalo halijaamrishwa. Umefahamu maneno yake Sheikh?
Kule kwenye kuswali ambao ni maamuran, kuswali Eid maamur mashru', kawazuia jambo la ibada, wanakwenda kwenye ibada, kawazuia msiende kama hamna jilbab, azimwe mmoja. Je, kutoka mwanamke kwenda kwenye jambo ambalo si sharia haswa, pataruhusiwaje hili? Anakwenda kwa shoga yake kupiga umbea, laruhusiwaje hili? Anakwenda kuchukua digrii hali ya kuwa ana mume anayekamilisha kila kitu chake, laruhusiwaje hili? Basi tuwe na uadilifu tu katika kuzihukumu hizi dalili, tuwe na uadilifu tu basi. Anakwenda mjini kununua nguo za watoto, kwani baba hawezi kwenda kununua? Laruhusiwaje hili? Ikiwa ibada wanaambiwa wasitoke mpaka wavae jilbab, kwenda kununua nguo mjini akipunguza haina shida, laruhusiwaje hili? Kaifa yurakhisu lahunna, vipi yaruhusu mtume huyo sallallahu alaihi wasallam fi tarki aljilbab, kuacha kuvaa jilbab, li khuruji ghairi ma'murin, kutoka kwa lile ambalo halikuamrishwa, wala muhtaji ilai, wala jambo ambalo halihitajiki kwake, wala hakuna ulazima. Anakwenda kwenye kikoba sakos, huyo kavaa kikanga chake cha juu na cha chini, huyo anaenda. Kwa nini? Sheria imeruhusu uso na viganja. Nani? Mtume wetu anaruhusu vipi huyo aliyekataza kwenye kuswali? Bal huwa tajawul fil aswaq, bali anatoka kwa ajili ya kwenda kuzunguka sokoni, anakununua mbatata mwanamke na ana mume, na jana dume limekaa ndani, limekaa kwenye kiti, mkewe kaenda kununua mbatata. Kama yupo mwanamume huyo, ndio nishamsema tayari. Yaani umekaa kwenye kiti hivi, mkeo kaenda kununua mbatata sokoni, kapita huyu kwenye msongamano, kaguswa kifua chake, wewe umefurahi umekaa. Au bibi na bwana mmeshikana mikono, mwenda kununua mbatata sokoni. Halafu kwa lengo gani? Yaani mzigo mzito akusaidia kubeba au vipi? Acheni mambo hayo bwana. Na ukifanya hivyo una wivu sana. Ndiyo sheria. Ndiyo sheria. Mwanamke anakaa ndani mpaka anakuwa mweupe. Ni ua lako hilo. Kirudi mwenyewe unafurahi. Mweupe. Kazaliwa mweusi lakini ule kukaa ndani na mweupe. Mema ukizimwa unaona kuna mwangaza fulani wa mkeo. Anatoka kwenye kuzunguka sokoni, walikhtilati birrijal, na kwenye kuchanganyika na wanaume. Yani mkeo anakwenda chuoni kusoma degree, anakaa discussion na wanaume paja kwa paja. Unasemaje kuhusu reaction hii? Reaction hii ikiingia inakuwa hivi. Yani wewe umekaa nyumbani afu unampigia simu. Unatoka saa ngapi chuoni? Natoka saa 7:30. Afu atoka gari yako na Honda yako na kumpakia mkeo. Kisha anamwaga nani discussion mwenziwe anamwaga. Kwa hiyo ile assignment nitumie kwenye WhatsApp. Watafarruj, na kwenda kujifunua. Jifunue uso njiani huko, bas hakuna jingine. Alladhi la faidata min, jambo ambalo halina faida yoyote ikiwa kwenye swala kazuiwa. Je, katika haya yaliyotajwa hapa, wa fil amri bilubsi aljilbab, na katika amri ya kuvaa jilbab dalilun, kuna dalili ala annahu la budda min at-tasattur, hakuna budi lazima ajistiri mwanamke. Wallahu a'lam, lazima mwanamke ajisitiri. Adalilu thalith, dalili ya tatu. Mmoja alinipigia simu jana, Allah mhifadhi, na ustadhi, mimi nimesikiliza online dalili tulizotaja jana alizotaja Sheikh Allah amrehemu zishatutosha, kwamba lazima mtu avae jilbab, zishatutosha. Ibaki mtu mbishi, na wabishi wapo, na wabishi wapo. Basi sisi hatuchoki, tutaendelea kutoa dalili muda wa kuwa zimetajwa. Sasa ibakie mtu kubeba mwenyewe katika dalili hizi. Adalilu thalith, dalili ya tatu. Dalili ya tatu, ma thabata fi sahihain, Ni yale yaliyothibiti katika sahihi mbili, Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim. An Aisha radhiyallahu anha, hadithi ya Aisha radhiyallahu anha qalat, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Rasul alayhi salatu wassalam, yusalli al-fajr, akisali alfajiri, fayashhadu ma'ahu nisaa, wanashuhudia pamoja na yeye wanawake sala ya alfajiri, minal mu'minat, katika wanawake, wanawake hao mutalaffiat. Mutalaffiat wanafasiri shurahul hadith mutalaffiat bimurutihinna, bimaana mughattina ruusahunna, wenye kufunika vichwa vyao. Mutalaffiat bimaana mughattiyati ruusahunna wa ajsadahunna, wenye kufunika vichwa vyao na wenye kufunika miili yao, bil malahifi, kwa mashuka yao na nguo zao na mashungi yao na niqabu zao wamejifunika nazo, wamevaa, wanakwenda kuswali. Wanasema shurahul hadith, fala yu'rafna min sitrihinna, hawajulikani wanawake hawa kwa sababu ya stara yao, hawajulikani. Anasema Aisha, thumma yarji'na ila buyutihinna, kisha wanarejea majumbani mwao, ma ya'rifuhunna, hakuna anayewajua, ahadun min alghalas, kwa kiza kilichokuwepo. Wamevaa nguo zao, jilbabu zao, hawaonekani. Waqalat, akasema Aisha radhiyallahu anha, law raa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, law angeliona Mtume sallallahu alayhi wasallam, minan nisa, kuwaona wanawake, mara aina tunayoyaona sisi hapa. Rasul sallam kisha kufa. Sawa? Aisha anawasimulia kwamba walikuwa wakitoka mutalaffiat bimurutihinna. Sasa anawaambia, anawasimulia, lau kwamba Rasul angelikuwa hai akawaona hawa wanawake tulionao sasa wakati wake Aisha radhiallahu anha, nanielewa, lau angeliwaona hivi ambavyo wanavaa hawa, la mana'ahunna min almasajid, angeliwazuia. Kama mana'at banu Israila nisaaha, kama walivyozuia Bani Israil wake zao. Waqad rawa nahwa hadha, amesimulia mfano wa hili Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Mas'ud. Wadalalatu fi hadha alhadith min wajhain, na dalili ipo katika namna mbili. Kuna nukta mbili katika hadithi. Kuna nukta wanawake wa kisahaba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuwa wakitoka. Nukta ya pili aliyoona Aisha radhiallahu anha na Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu baada ya Mtume sallam kufariki, wale wanawake ambao walisilimu wakaingia kwenye Uislamu walivyoona wakivaa. Nukta mbili anazielezea sasa Sheikh. Anasema namna ya kwanza kutoa dalili kwamba ni lazima mwanamke avae hijabu afunike uso wake. Anna alhijaba watasattura kana min aadati nisa'i as-sahaba, hijabu na kujistiri ilikuwa ni miongoni mwa desturi za wanawake wa masahaba, ndivyo walivyokuwa wakifanya, limezoelekana hilo. Alladhina, masahaba ambao hum khairul qurun, bora ya karne ni masahaba, ambao hadithi tunasoma kila kukicha, khairun nasi qarni thumma alladhina yaluna thumma alladhina yaluna, bora ya watu waliokanyaga ardhi hii ya Allah ni masahaba, kisha waliofuatia masahaba, kisha waliofuatia masahaba. Wa akramuha ala Allah azza wa jalla, na watukufu zaidi mbele ya Allah azza wa jalla ni masahaba. Wa a'laha akhlaqan wa adaba, Na wenye tabia za juu na adabu za juu ni masahaba. Wa akmaluha imana, ndio wakamilifu zaidi wa imani. Wa aslahuha amala, na hawa ndio walio na matendo mema zaidi. Fahumul qudwa, hawa ni kiigizo. Fahumul qudwa, hawa masahaba ni kiigizo cha kujiigiza. Alladhina radiyallahu anhum, ambao amewaridhia. Wanaume tunatakikana tuyaige yale waliokuwa wanayo wanaume wa kisahaba, sawa, katika tabia zao na kila kitu cha kwao. Na wanawake wajiigize na wale wanawake wa kisahaba katika yale waliokuwa nayo. Kwa nini? Kwa sababu salama ya mja mbele ya Mola wake ni kujiigiza na wao. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, ikiwa wataamini wasiokuwa masahaba mithili ya imani yenu, namna dini yenu, utaratibu wenu masahaba nyinyi, wakija wengine baada yenu na waliopita kabla yenu wakiwa na imani kama ya kwenu, watakuwa wameongoka watu hao, wakienda kinyume watapotea. Kwa hiyo wanawake wajiigize na wanawake wa kisahaba, wanaume wajiigize na wanaume wa kisahaba. Hawa ni bora, radiyallahu anhum wa amman tabauhum, na kila aliyewafuatia hao atakuwa ameridhiwa na Allah. Asiyewafuata masahaba hatozipata radhi za Allah. Na jambo kubwa ni kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala biihsani, kwa wema, kama qala ta'ala was-sabiquna al-awwalun, na watangulizi wa mwanzo, minal muhajirin wal ansar, miongoni mwa muhajirin au katika muhajirin na katika ansar. Walladhina ittaba'uhum, na ambao waliwafuatia wao biihsanin, kwa wema, radiyallahu anhum wa radu anhu, wameridhiwa hawa na Allah na wao wataridhia malipo ya Mola wao. Wa a'adda lahum jannat, na Allah amewaandalia mabustani ya pepo, tajri min tahtiha al-anhar, yapitayo mabustani hayo mito, khalidina fiha abada, wakae peponi hao milele. Dhalika al-fawz al-azim, huko ni kufuzu kuliko kukubwa. Nani hataki pepo? Nani hataki pepo? Kila mmoja ataka pepo. Pepo imefungamanishwa na kuwafuata nani? Masahaba radhiyallahu anhum. Fa idha kanat tilka tariqatu nisa'i sahaba, itakapokuwa hiyo ndiyo njia ya wanawake wa kisahaba, kuvaa jilbabu, kufunika nyuso zao mpaka hawajulikanwi, yule nani yule, nani yule, hajulikani. Ndio ilivyokuwa njia yao. Fakaifa yaliqu bina, itastahiki vipi kwetu an nuhida an tilka tariqa, kukengeuka njia hiyo. Itastahiki vipi, itafaa vipi kukengeuka njia ya wanawake wa kisahaba? Yani wanawake hawa tulionao sasa hivi wakiumini wajiigize kwa wanawake wa kisahaba, na wanaume wawahimize wake zao kuwa mithili ya wanawake wa kisahaba, na wanawake walio sasa wawahimize waume zao wawe mithili ya wanaume wa kisahaba. Ndiyo amani na ndiyo kufaulu kwetu. Allati fi ittiba'iha, njia ambayo kufuatwa kwake biihsanin, kwa wema, radiyallahu ta'ala amman salakaha, Allah amemridhia mwenye kuipita njia hiyo, wattaba'aha, na kuifuata. Waqad qala Allah ta'ala, na kwa hakika amesema Allah ta'ala, waman yushaqiqir rasula, na atakayemtilia shaka rasuli, atakayempinga, kakataa aliyosema mtume, akalipinga, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada kumbainikia yeye uongofu, wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa ya masahaba, nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza alipopachagua mwenyewe, wa nuslihi jahannama, na tutamuingiza jahannam, wasaat masira, ubaya ulioje wa mafikio hayo na njia hiyo, waliyadhu billah. Atakayeacha njia ya masahaba katika wanawake na wanaume Akiacha njia ya masahaba mtu huyo ataingia motoni. Nafikiri mnanifahamu na aya zipo wazi hizi. Dalili hii tumesema ina wajihu mbili. Wajihu wa kwanza, masahaba, wanawake kwa sahaba walikuwa wanavaa hivyo, kwa wanawake wa sasa hivi wajiigize. Wajihu wa pili katika hadithi hii, anna Aisha umma almu'minin wa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhuma, Aisha na Abdullah ibn Mas'ud wanahik, nahik maana kafik, wanakutosha wewe hao, wanakutosha wewe an tatallubi ghairi, kutafuta jengine. Yani hawa wawili wakisema jambo la kutosheleza katika ilmu wewe, bihima, kwa hawa wawili ilman wa fiqh, wanakutosha wewe kwa elimu na fiqh, wa basira, na uono wa kielimu, fi dinillah, katika dini ya Allah, wa nushan liibadillah, na nasaha kwa waja wa Allah. Hawa wawili akhbara, wametoa habari, bi anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba Rasul sallallahu alayhi wasallam law raa minan nisa, lau kama ataona kwa hawa wanawake mara aya yale walioyaona wao wawili hawa Aisha na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhuma, walisema lamana'ahunna min almasajid, Rasul angaliwazuia. Wa hadha fi zamani alqurun almufaddala, na haya yanasemwa katika zama za karne tukufu zilizofadhilishwa. Taghayyarat alhal, hali ilibadilika, amma kana alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, lile alilokuwa nalo mtume sallallahu alayhi wasallam, ila haddi yaqtadi man'uhunna, kufikia kiwango kilichohukumu wazuiliwe min almasajid. Sheikh anauliza sasa, fakaifa bizamanina hadha, vipi zama zetu hizi, baada nahwi 13 qarna, kupita karne 13. Sasa hivi karne ngapi zishapita? Sini 14, 1440, 1400. Waqad ittasaa al-amr, na jambo limekuwa na wasaa, Uislamu umepanuka. Wa qalla al-haya, na haya zimekuwa chache. Wa dha'afa ad-din fi qulubi kathirin minan nas, na dini imekuwa ni chache na imedhoofika kwenye nyoyo za wengi wa watu. Sasa nakusudia nini maneno haya? Kwamba wewe sio usikilize watu. Yaani wewe binti wa Kiislamu, mama wa Kiislamu, wanapokuambia watu kwamba uso na macho, usikubali tu, rudi kwa wale waliopita nyuma. Sasa hivi wanaosemaji ni wengi, mambo yamebadilika. Ili usalimike ubakie vile vile. Maana sasa hivi ukibakia kama walivyokuwa mwanzo Uislamu, wewe ni mshamba, si ndio? Bora huo ushamba wako ukasalimika mbele ya Allah kuliko kustaarabika kwa namna hii ambayo sasa hivi ipo. Nakuta mwanamke njiani kavaa kijora, ndani hajavaa chochote, wategemea nini sasa? Nakuta mtu anakuja msikitini kuswali na kijora chako wapita mbele yake, inabidi mtu arudi nyumbani kwanza kubadilisha nguo. Hali imeharibika. Hiyo ndo hali sasa hivi ilivyo. Mazingira yamebadilika kweli kweli. Mtu anavaa dira, sio anavaa sijui dash dash, sijui kitu gani. Hayo yavae ukiwa na wanawake wenzio, ukiwa ndani. Unapokuwa nje vaa buibui lako na shungi lako na niqabu yako, usikubali kutoka. Na kama kuna mume anakwambia mimi sitaki uvae hivyo, mwambie niache. Wapo kibao watakaoniruhusu. Tunao vijana kibao watakuwa hapo. Hali imebadilika. وعائشة بن مسعود رضي الله عنهما فهما ما شهدت به نصوص الشريعة الكاملة، wao kumeshuhudia kwao nusus za kisheria, min anna kulla amrin, kwamba kila jambo yatarattabu alayhi mahdhur, litakalozalisha jambo hilo hatari, fahuwa mahdhur, limezuiliwa hilo. Ukiona jambo hili litaleta madhara, sheria inasema lizuiliwe.
Sasa mzazi wa Kiislamu, baba wa Kiislamu, unampeleka binti yako sehemu, unajua sasa sehemu hii binti yangu unawapelekea mbwa mwitu. Sababu tusifichane, hatujakataa mtu kusomea udaktari wala ualimu wala uinjinia, mwanamke na mwanamume, hatujakataa. Mnanielewa? Hatujakataa mwanamke akasomea udaktari, hatujakataa. Lakini mazingira ya kusomea yapoje? Mazingira ya kusomea yako vipi? Unawapelekea vibarobaro huko, mbwa mwitu tunaita wale. Vijana hawajaoa, wampelekea binti yako. Wanakana group discussion, wana group ya WhatsApp, wachukua na namba, watumia na assignment. Huyo nani? Classmate wangu kaja kuchukua assignment nyumbani kwako, na binti yako ndo katoka kampa assignment. Bamko wako mtarajiwa huyo, kama huna habari. Dalili ya ngapi? Ya tatu. Dalili ya nne, الدليل الرابع، دليل ya nne, أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال من جر ثوبه خيلا، yule ambaye ataburura, anasema Rasul alayhi salatu wassalam, yule ambaye ataburura nguo yake hali ya kujikweza na kujiinua kwa kiburi, anavaa khuyala, atala izara kamisa, yani ameishusha nguo yake inaburura, anaburura nguo yake hali ya kiburi. Lam yandhuri Allahu ilayhi yawm alqiyama, Allah hamuangalii huyo siku ya kiyama. Maneno haya yakatia ukakasi kwa Ummu Salama radhiyallahu anha kwamba kuburura nguo huingii peponi, Allah hakuangalii siku ya kiyama, utaingia motoni unaburura nguo. Na wanawake tunaburura sisi nguo zetu. Faqalat Ummu Salama fakaifa yasna'u an-nisa bidhuyulihinna, wanawake watafanyaje na zile nguo zao zilizozidi zinazoburura. Dhuyul, dhairu ni mkia asili yake. Sasa dhuyul maana zile zinaboburutika kwa wanawake. Wanawake wana isbali, nguo zao zimeshuka, wanaburura nguo zao. Hawa vipi? Na wao si zimevuka kongo mbili zinaburura, hawa na vipi wao? Hawaangaliwi na Allah pia? Qal Rasul alayhi salatu wassalam akamwambia yurkhinahu shibra wa bururen, waziachie zizidi shibra, shibiri moja. Shibiri ni ipi? Ni kutoka kidole cha gumba mpaka kidole cha mwisho, urefu huo. Tuko mmenielewa wanawake? Kutoka kidole cha gumba mpaka cha mwisho, urefu huo ndio shibri. Kwa hiyo izidi nguo ya mwanamke kutoka kwenye kongo zake mbili shubiri moja, iburure. Wameruhusiwa wao kuburura hilo. Mwanamke huyu wa kiumini, mwanamke wa kisahaba huyu, bali ni mke wa Rasul sallallahu alaihi wasallam, anauliza hivi, anaambiwa shubiri. Qalat, anasema idhan tankashifu aqdamuhunna, wakirefusha kwa shubiri moja zitakaa wazi nyayo zao. Namuona anavyokuwa na wivu na mwili wake huyu. Huyu mwanamke na wivu na mwili wake. Lakini wanawake wa sasa wana mtihani sana. Sasa hivi kuna mvua hizi zinanyesha. Kwenye sehemu za madimbwi, akipita mwanamke sehemu za madimbwi usiangalie, kwa sababu yeye anahisi nguo yake na thamani kuliko mwili wake. Atainua nguo mpaka kwenye mapaja, nguo isiroe. Na wanawake akili zao zinavyowapeleka wengi ya wanawake. Kumbe ile mwili wake ndio una thamani kuliko ile nguo ambayo ingeingia yale maji. Sana na wanaume naona wanapita wale pale mpaka kwenye mapaja, usiangalie. Basi ukasema na nifanye experiment. Usiangalie, utafitinika. Huyu anasema tukirefusha kwa shubiri moja, ikanaburura shubiri moja, tankashifu aqdamuhunna, zitakaa wazi nyayo zao. Qala yurkhina dhiraa wala yazidna alayhi, basi warefushe dhiraa moja. Dhiraa ni ipi? Ni hapa kutoka kwenye vidole mpaka katika kisugudi, warefushe hapo wala wasizidishe.
Sasa sizungumzi kuhusu maguo ya biharusi sababu si mahali pake. Siku ya harusi mwanamke anavishwa guo, wanalishika watu watano nyuma, wanaliburura. Madhambi haram, haifai katika sharia. Na aliyekodi ni baba wa huyo binti. Nyinyi hapo mmekaa mbele yangu. Fa fi hadha alhadith, katika hadithi hii, dalilun ala wujubi satri qadami almar'a, ni wajibu wa kuficha nyayo ya mwanamke. Wa annahu amrun ma'lumun, na jambo la kuficha nyayo ya mwanamke lenye kujulikana, inda nisai sahaba radhiyallahu anhum, mbele ya wanawake kisahaba radhiyallahu anhum. Walqadamu, na nyayo, aqallu fitnatin min alwajhi walkaffaini bila rai, na nyayo fitina yake ni ndogo kuliko uso na viganja viwili. Nyayo fitina yake ni ndogo kuliko uso. Sijui, Allahu a'lam, sijapata kusikia mtu kasema nimempenda mwanamke zile nyayo zake, sababu zile kea zimekaa vizuri pale. Mimi sijasikia kitu kama hicho. Ushapata kusikia kama nimempenda yule binti nyayo zake nimeziona? Hakuna kitu kama hicho. Mtu anapenda uso sababu ndo anafitinika nao. Fatambii bil adna tambii, tanabahi kwa tambihi ya chini kabisa, ala ma fawqa, juu ya ile iliyo juu, wama huwa aula min, ambayo ni bora zaidi na haki, bil hukmi wa hikma, kwa hukumu na hikma ash-shar'. Taaba an yajiba satara ma huwa aqall fitna, kwamba inakataa sheria kuwajibisha kilichokuwa na fitna chache, wa yurakhis fi kashfi ma huwa a'zamu minhu fitna, kisha iruhusu kukaa wazi kilichokuwa na fitina kubwa. Tanabahi tu, itawezekana hilo kwamba hii fitina yake ndogo hichi kifichwe, hii fitina yake kubwa hichi kikae wazi. Inawezekana kia kile kibinadamu tu, yani unapita mbele ya polisi una kijikisu akuzuie, we kisu hatari hicho, ukamatwa kupeleke jela, afu unapita na AK47 akwambie ah, haina tatizo, pita nayo tu hiyo. Yawezekana hilo? Haliwezekani kiakili. Yani kisu akuzuie kwamba hii hatari, halafu apita na silaha AK47 na kwamba hii hamna tatizo, pita nayo tu hapa. Hili haliwi wala haliingia akilini. Sasa kijikisu ni nyayo ambayo fitina yake ni ndogo, lakini uso ni sio AK47 bali ni nuclear bomb hasa kwa mwanamme. Afu ruhusa iachiwe tu sheria ili haiwezekani. Fa inna hadha min at-tanaqud, hapa kutakuwa kuna mgongano almustahil ambao hauwezekani, ala hikmati llahi wa shar'i, katika hikma za Allah na sheria ya Allah. Wa dalilu khamis, dalili ya tano, qauluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kauli yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia, idha kana liihdakunna mukatib, itakapokuwa mmoja wenu anaye mukatib au mukatab. Mukatib yeye mwenyewe mukatab kwa bwana wake au kwa yule anayemmiliki. Itakapokuwa mwanamke mmoja anaye mtumwa aliyeandikisha mkataba, yani mwanamke anamiliki watumwa, akatokea mtumwa mmoja wa kiume anataka kuekwa huru, aachiwe huru na yule anayemmiliki. Sasa anaandika mkataba na yule anayemmiliki kwamba mimi nipe sharti nitekeleze, likitimia niwe huru. Anatoa sharti lake anayemiliki kwamba nakupa kazi kwa muda wa mwaka mmoja mathalan, shamba hili ulilime unizalishie labda milioni 20 mfano, sawa. Zikitimia milioni 20 wewe upo huru. Anaandika mkataba. Kwa hiyo huyu wakati wa mkataba sio mtumwa, yupo katikati baina ya utumwa na uhuru, sababu anatakiwa atekeleze yale majukumu ambayo kajifunga nayo mpaka kamilishe ya bwana wake. Na huyu Allah subhanahu wa ta'ala amejilazimishia kumsaidia. Allah amejilazimishia watu watatu kuwasaidia: mtumwa aliyefunga mkataba, mujahidi fi sabilillah, na kijana anayeoa kwa ajili ya kujizuia na machafu. Allah atamsaidia maisha yake. Hadithi imekuja mbele ya Imam Abu Daud. Alhasil, Inapokuwa mwanamke anaye mtumwa aliandikisha mkataba na yeye kwamba niwe huru kwa jambo fulani na fulani, wakana indahu ma yuaddi, na huyo mtumwa akawa analo la kutekeleza, faltahtajib minhu, mwanamke huyo ajistiri na huyo mtumwa. Kule kwenye sheria tuliposoma kwenye aya, wanawake wameruhusiwa kufunua hijabu, miongoni mwa walioruhusiwa ni wale waliowamiliki, yani watumwa wao wa kiume. Hapa huyu mtumwa karuhusiwa mwanamke amuone sura yake, sawa, akishaandika mkataba tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke huyo ajihifadhi na huyo, kwa sababu si mtumwa tena ala alkulliya, ajihifadhi naye. Rawahu al-khamsa illa an-Nasa'i wa sahahahu at-Tirmidhi. Wajhu ad-dalala min hadha al-hadith, namna ya kutolea dalili hadithi hii, annahu yaqtadi, kwamba inahukumu anna kashfa sayyidati wajhaha, kufunua huyu bibi anayemiliki mtumwa huyo uso wake, liabdiha, kwa mtumwa wake, jaiz, la juzu maadama fi mulkiha, fi milkiha, itakapokuwa katika milki yake. Fa idha kharaja minhu, anapotoka huyu kwenye utumwa, wajaba alaiha alihtijab, ni wajib ajihifadhi huyu, liannahu sara ajnabiyya, anakuwa huyu mtumwa sasa ni mtu wa kando. Fadalla ala wujubi ihtijabi almar'ati 'an ar-rajuli al-ajnabiyyi, yulisha juu ya wajibu wa kujihifadhi mwanamke wote mwili wake kutokana na mwanamme wa kando, sababu huyu mtumwa sasa kishakuwa wa kando, ajihifadhi naye.